Karibu katika kusikiliza kesha la asubuhi, na leo ni Desemba 30 na kichwa cha somo kinasema Adamu wa pili. Fungu ni katika Wakorintho wa kwanza 15 fungu la 47. Imeandikwa, mtu wa kwanza akatoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili akatoka mbinguni. Tuombe. Baba yetu mtakatifu uliye mbinguni, asante kwa siku hii ya leo. Fungua akili zetu tuelewe unachohitaji tujifunze. Katika jina lako Yesu Kristo, amina. Wakati Mwokozi anapoweka amani yake ndani ya roho, moyo unakuwa na mwafaka kamili na neno la Mungu, kwa kuwa roho na neno vinakubaliana. Bwana anaheshimu neno lake katika kushughulika kwake kote na wanadamu. Ni mapenzi yake mwenyewe, sauti yake mwenyewe inayofunuliwa kwa wanaume na wanawake, na hana mapenzi mapya, hana ukweli mpya kando ya neno lake na wa kufunuliwa watoto wake. Ikiwa una uzoefu wa ajabu ambao hauafikiani na maelekezo ya wazi ya neno la Mungu, ni vizuri ukawa na mashaka nao, kwa kuwa chimbuko lake sio juu. Amani ya Kristo huja kwa njia ya kumjua Yesu ambaye Biblia inamfunua. Ikiwa furaha inapatikana kutoka katika vyanzo vya nje, sio kutoka katika chemchemi ya kimungu, itakuwa inabadilika badilika kwa kadri mazingira yatakavyobadilika. Lakini amani ya Kristo, amani inayodumu na inayokaa, haitegemei mazingira yoyote katika maisha, haitegemei wingi wa mali za ulimwengu au idadi ya marafiki wa kidunia. Kristo ni chemchemi ya maji yaliyo hai, na furaha na amani inayotoka kwake haipungui, kwa kuwa yeye ni kisima cha uzima. Wale ambao wamekita tumaini lao kwake wanaweza kusema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari. Zaburi ya 46 fungu la kwanza hadi la 4. Tuna sababu ya kuwa na shukurani zisizokoma kwa Mungu, kuwa Kristo kwa utii wake mkamilifu ameirudisha mbingu ambayo Adamu aliipoteza na uasi wake. Adamu alitenda dhambi na watoto wa Adamu wanashiriki hatia yake na matokeo yake, lakini Yesu alibeba hatia ya Adamu na hatia ya watoto wa Adamu watakaomkimbilia Kristo. Adamu wa pili waweze kuepuka adhabu ya makosa yao. Yesu aliikomboa mbingu na kwa ajili ya wanadamu kwa kushinda jaribio ambalo Adamu lilimshinda. Kwa kuwa alitii sheria kikamilifu, na wote walio na uelewa sahihi wa mpango wa ukombozi wataona kuwa hawawezi kuokolewa wakati wanaendelea kuishi katika ukiukaji wa kanuni takatifu za Mungu. Inawapasa wakome kukiuka sheria na kushikilia ahadi za Mungu ambazo zinapatikana kupitia haki ya Kristo. Faith and Works, ukurasa wa 88, ukurasa wa 88 na 89. Tafakari zaidi. Mwaka mwingine umekuja na umeondoka. Je, niko tayari zaidi kumpokea Yesu kuliko nilivyokuwa mwishoni mwa mwaka uliopita?